Pour la finale, les Zaïrois se sont préparés dans le plus grand.
Motema Pembe est une bonne équipe, ils jouent vraiment très bien, la plupart d'entre eux sont des techniciens, ils effectuent beaucoup de 1-2, ils sont très rapides, très très bons en fait.
I think the days when I watched Shem Nyaberi playing, I was still in high school, and I would sneak to watch matches at the City Stadium and also at Ruaraka. And by that time I developed that interest in sports reporting and with a bias to football. And Shem was one of the players who you could actually notice in a game because of his speed and basically the way you would bull the pitch.
Oubliez les rivalités avec Gor Mahia ou AFC Léopard pour le match, le tout Nairobi s'est donné rendez-vous au stade.
What I know, in the mid 90s, most Kenyan players were trying, because the Kenyan league was slowly by slowly going down. There were issues of management of the league. And some of the Kenyan players, maybe some of the Kenyan players who are slowly by slowly headed towards their sunset years, would go and look for opportunities elsewhere. We know Sammy Omollo went to India. There are some players who would go to Uganda. There are some players who would go to Tanzania. And Shem went to Seychelles. And from then, that is when we last heard of Shem, because nobody knew much about Seychelles League apart from one or two clubs who would come here to play. Well, what I know about Seychelles football is that as much as probably they had clubs that are owned by maybe wealthy individuals, the quality of the game could not still match that of Kenya. And I think somebody like Shem went to Seychelles because of the opportunities that were available. At least some clubs were paying better than what was being given to players here.
Toutefois, à cause d'un conflit impliquant la télévision kenyane, la retransmission du match dans le monde entier ne peut être assurée.
Mazee, mambo mengi yamefanyika sana shwari. Kwa hizo siku nyingi, in fact ni kama 10 years sasa, si ndio? Tangu over 10 years na imekuwa sasa.
Tuonane last.
Unajua nikujaga nikaenda Seychelles, kutoka Seychelles ikakuwa naenda narudi, unajua nilipata team nilikuwa nachezea huko.
Nakumbuka ulikuwa unachezea timu ilikuwa inaitwa Sunshine.
Sunshine ya tunacheza ball, lakini sasa ikakuwa na saa zingine nakuja mtaani narudi. Sasa unajua sijui ni shetani gani alikuja akaniingilia, unanielewa? Sasa ikaja kwa nika get involved na mambo ya madawa, unaona? Kuna wadosi wengine kule, okay, they could sometimes kama hapo anaweza kuoffer a lot of money, unaona? Unaona ni kitu simple unaweza pita nayo, lakini sikuwa najua mazee nilikuwa nafanya blunder, unaona? Sasa dakika ya mwisho nikaja nikawaiwa pale JKIA, wakanitupa ndani mazee. Kwa hiyo hiyo time yote imagine nimekuwa Kamiti for the past 10 years. Nimetoka tu juzi juzi actually ndio nimekuja, naona nimekuja huku Manyayo kuja kuangalia angalia vile kunakaa.
I think the society needs to change its mindset because, yes, Shem Nyaberi served this nation. Shem Nyaberi played for Kenya Breweries before it became Tusker. Shem Nyaberi had opportunities probably even with the national team. And he's one person who, whatever happened aside, can be used to inspire so many young footballers. Yes, people make mistakes in life. And in some mistakes, you find that probably you were not quite aware of what happened. What happened. I covered the day Shem Nyaberi was arrested, and the only thing Shem Nyaberi said was, "I really don't understand what is happening." And we all know about what happens in this world of trafficking. People use you, and my general feeling is Shem found himself a victim of what these cartels do. We see it with some girls who work for airlines. We've seen it with so many other people being used as a conduit.
To transfer this. And I also followed Shem's case, and he was very remorseful. He was saying, seriously, my life, my career has ended because of this. All he wanted was, how do I come back? Yes, he served his 10 years. He has served his 10 years. How now do we rehabilitate Shem back to our football? Because when you look at some of the kind of players Shem was with at Kenya Breweries, some of them are doing well in the society. Some of them are also struggling to make ends meet. Yeah. So the first thing that the society needs to do, the first thing that even the Kenyan football needs to do, his colleagues at Kenya Breweries then, is to appreciate him and welcome him back. He was their friend at that time. What has changed? Yeah, so those are the things that need to be done. Shem can still serve this country to the best of his ability. He's still a young person.
Za dawa za kulevya.
Unajua ukiangalia vitu kama hizo Shol, ukiangalia maisha yetu wenyewe vile tumegrow, vile tumekuwa hapa Nairobi, unajua ndio tuko tunacheza ball, lakini there's something more. Kuna watu wanatutegemea, unajua. Sasa katika kutimiza hizo mahitaji zote, sasa unajua kuna ile labda unajua unakuwa tempted, labda ni shetani ama nini, unataka at least usatisfy, ujisatisfy wewe mwenyewe na usatisfy wale watu ambao wanakudepend, unaona? At least ndio uone uko comfortable kidogo. Lakini sikuwa najua kwa I was making a mistake, unaona? Dakika ya mwisho I ended up wasting my time katika jela, unaona?
Maisha yako.
Ya maisha yangu.
So ukiwa Seychelles ulikuja mpaka ukaconnectaje na hawa jamaa wa madrugs, ndio unajua ukaanza kufikiria. Alafu market ya drugs, ulijuaje market ya drugs hapa?
Well, nikikuwa Seychelles, okay, a good number watu wa Seychelles by then walikuwa wanapenda football sana. Walikuwa mafans, unaweza pata ni wengine ni wadosi, they deal with anything, unajua? Unaweza pata paka ma drug barons pia waka hapo, unaona? Sasa wako upande mwingine ni kama mafans wako, unaona? Yani vile walinitune katika hii story, yani ilikuwa ni very funny show, man.
Ningependa kujua hiyo story, Shem tena. Unajua, ningependa kujua sana.
Ni very funny, unaona?
Yaani unajua wewe ulienda Seychelles kucheza mpira, unaona?
Yeah.
But sasa of course hawa ma drug barons labda walikuwa nakupenda na mashabiki wako. Ulikuja mpaka ukaconnect aje na wao? Mlikuwa ka drink kama mpaka sasa mkaanza story ya drugs. Walijuaje kama kuna drugs Kenya?
Unajua ni kama mambo ya bola hapa, unaelewa? Wewe ni Shol, okay. Kuna jamaa wanataka kualike maybe somewhere you go and have a drink or you have fun baada ya kucheza ball pengine imeshinda. Ni ndio hivyo watu wanaanza kuja close. Ukikumbuka katika historia yetu tulikuwa na mafans wengine alikuwa hawezi toka kambi yetu. Wako tu na nyinyi, lakini mna make friends namna hiyo, wanakuja mpaka mnakuja, yes, mpaka mnakuja mnazoeana, unaona.
Ya, nakumbuka mpaka wengine walikuwa wanakuja mpaka kwa kambi yetu, kwa hoteli.
Sasa katika hii hali unapata mtu anakuambia ako na mipango fulani. Enyewe nilipata jamaa moja alikuwa ni okay, he deals with these things. Akakuwa ni mtu okay, anakaa mtu mpole kwangu. Okay, aliniahidi a lot of things actually. Unaona? Sasa huyu jamaa mimi sikuwa najua kuwa na deal na hizi vitu. Dakika ya mwisho akaja akaniambia alikujaga Nairobi. Alipokuja huku Nairobi hakuniambia. Aliporudi sasa kutoka huku Nairobi kwenda Seychelles, me by then I was in Seychelles. Akaja akaniambia, "You know what, mimi nimekuwa huko kwenu lakini I forgot to tell you. Lakini ilikuwa ni kitu ya haraka, nimeenda Nairobi na ndio nimerudi hivi, lakini there's something nataka tuzungumze." Nikatulia, okay, nikamwambia sina time. Huyu jamaa yenyewe ikakuwa tuliepana epana siku kama tatu nne, dakika ya mwisho akaja akuja mpaka mahali nilikuwa naishi kule, ndio akaniambia, akaanza kuniambia vile kulienda, vile alikuja huku nini na nini, vile alikuja Nairobi actually, by the way. Sasa dakika ya mwisho, okay, during that time huyu jamaa nilikuwa narudi hivi kuja Nairobi, and this guy was so happy ati mimi nakuja Nairobi, na nikashangaa. He actually offered, akanipa some money zile za kuuse, my pocket money, you understand?
Alikupa pesa ngapi? Equivalent to Kenya money.
Equivalent to Kenya money naweza sema zinaweza kuwa by then, okay, when I came from Seychelles, alinipa, by then it was $1,000, 500, $1,500, about 100,000 shillings nasema at the moment.
500, about 100,000 shillings.
Okay, that is your